Karibu mtazamaji. Muungano wa NASA ulifanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Bomet na kuwataka wenyeji wa maeneo hayo kujiunga na NASA, akiwemo Gavana Isaac Ruto ambaye ndiye kiongozi wa chama cha mashinani. Wazungumzaji katika hafla hiyo iliyowaleta pamoja Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi waliisuta serikali ya Jubilee walioidai kuwa imezama katika ufisadi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anatuandalia taarifa hiyo na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Na huku NASA wakiwa katika ngome ambayo inadhaniwa kuwa ya Jubilee katika kaunti ya Bomet, naibu wa rais William Ruto alikuwa katika ngome ya upinzani huko Kwale kujaribu kumega kura hizo kwa upinzani. Ruto aliyekuwa na hafla tofauti aliwataka wenyeji kujisajili kwa wingi.
Harambee! Harambee!
Kikosi cha Jubilee kinachoongozwa naye naibu wa rais William Ruto kinaonekana kupasha misuli moto kwa kipute kinachoweka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake kutoka Kwale Salim Mvurya.
Mvurya bana, mambo ni sawa, usibabaishwe na watu hawana capacity. Lakini siku hizi kuna evening classes, ziko masomo ya jioni jioni, hata magavana wanaweza kusoma, lakini mpaka upite form 4.
Alikuwa ameshikana na wazungu, wacha sasa amepeleka Mvurya kotini. Mimi ndio fan wa makesi, mimi ndio shabiki mkubwa wa makesi. Hiyo ulaghai wako peleka kule umetoka. Gavana Mvurya na deputy gavana wako, endeleeni kutetea haki za Wanakwale.
Tumemwambia asimame kidete, tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba watu wa Kwale wanapata haki yao.
Hii ni baada ya gavana Mvurya kudai kuwa ndoa na urafiki kati yake na gavana wa Mombasa ulikatika yapata miaka 3 iliyopita baada ya Joho kutaka kuongoza kila gavana kutoka Pwani alipotaka kwa lazima kandarasi ya uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale.
Sababu ya kutetea Wakwale, hiyo haitaturudisha nyuma kuhakikisha tunaendelea kuhudumia wananchi wetu.
Mvurya amesisitiza kuwa kamwe hatishiki na kuwa yupo tayari kuelekea mahakamani. Viongozi hao waliyasema haya katika kaunti ya Kwale walipokuwa na naibu wa rais waliokuwa wakiendesha kampeni za kujisajili na kukipigia debe chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
Tulikuwa tunawapoteza wakati wa kuzaliwa, na ndio sababu.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale amedai kwamba kuna njama ya kumwondoa afisini mkaguzi mkuu wa fedha za serikali nchini Edward Ouko. Khalwale amedai kwamba kuna juhudi hizo ambazo zinaelekezwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini, ila mkurugenzi wa mashtaka ya umma hajaafikiana na EACC ambayo inamtaka Ouko afunguliwe mashtaka ya ufisadi.
Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu Mr. Tobiko, Director of Public Prosecution, ametangaza kwamba hatampeleka Dr. Edward Ouko, Auditor General, kotini. We must stand behind Edward Ouko. Edward Ouko ndio kiongozi wa pekee mwenye amebaki, mwenye anatufichuliwa vile pesa zetu zinaliwa.
Na seneta mteule wa chama cha KANU Zipporah Kittony ametangaza kustaafu kutoka siasani. Kittony amekuwa katika chama cha KANU siku nyingi na aliwahi kuteuliwa kuwa mbunge maalum katika bunge la 8. Kadhalika aliwahi kuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kwa siku nyingi. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Atakunyoshea baraka. Wewe ni mtu wa maana katika dunia mama.
Baada ya miaka mingi na tajriba pevu katika siasa, hatimaye seneta maalum Daktari Zipporah Kittony aliamua kuangusha ratili katika bahari ya siasa. Wambali na karibu wote walikuwa hapa kumpa mkono wa tahania kutokana na jitihada zake za kipekee.
Na Zipporah si mzee, mimi ni mzee kumshinda. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba anatoka kwa siasa kwa ajili ya uzee. Aangalie bunge, kuna wazee wengine wengi na miaka mingi kumshinda yeye.
Kumbuka Zipporah as my former national chair nilipokuwa province for 11 years. Nitamkumbuka as a great women leader in the women movement, a very principled lady, my role model, my sister, a woman of faith, a woman who believes in prayer, a great mother, a great grandmother, a great businesswoman.
Na sasa nafikiri wamama wameshaelewa their rights.
And therefore, I think I have done my work. And I think it is very important that you give other people a chance to also demonstrate what they can do.
Maendeleo ya wanawake kwa jumla, wahubiri amani wakati huu wa siasa.
Muda uliosubiriwa na wengi kwa hamu kuu kajiri, Daktari Kittony akawa na haya ya kusema.
Sitawacha kabisa. I can serve in any other capacity as a consultant, especially on women issues, because women are in my heart and I have a passion for women.
Mbali na kustaafu, Bi Kittony amesisitiza nafasi yake katika KANU bado ipo na atakuwa mstari wa mbele kutetea nafasi ya wanawake.
Na muungano wa NASA ulifanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Bomet na kuwataka wenyeji wa maeneo hayo kujiunga na NASA, akiwemo Gavana Isaac Ruto ambaye ndiye kiongozi wa chama cha mashinani. Wazungumzaji katika hafla hiyo ambayo iliwaleta pamoja Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi waliisuta serikali ya Jubilee ambao walidai kwamba imezama katika ufisadi. Mwanahabari mwenza Jeff Kirui ametuandalia taarifa hiyo.
Kwa mara ya kwanza walijumuika pamoja katika uwanja wa Bomet, wakuu wa vyama ndani ya vuguvugu la pamoja la NASA chini ya mwaliko wa Gavana Isaac Ruto. Umati ukifurika uwanjani kushuhudia hafla ya leo ambako viongozi hao walipokea baraka kutoka kwa baraza la wazee wa jamii ya Kipsigis. Na palipo na wanasiasa hapakosi siasa, viongozi hao wa upinzani wakisuta serikali kwa madai mengi tu na kulipigia debe vuguvugu lao.
Kenya ni mgonjwa. Kenya ni mgonjwa. Kenya ni mgonjwa. Na ukiwa mgonjwa unataka nini? Unataka nini? Tuna dawa, tuna hakika tutatibu yale ugonjwa.
Uhuru na Ruto, nchi imewashinda. Wanatembea kusema tuna mipango, tumetenga, tutafanya, tuko na budget, sijui tuko na nini. Alafu sasa mnaona wanakimbia kila mahali kuzindua miradi ya porojo.
National Super Alliance ndio ambayo italeta ukombozi wa kweli Kenya hii.
NASA ni Kenya na Wakenya ni NASA. Jambo la tatu, munase kura ili tupate ushindi.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga akirejelea suala la bomba la maji la Itare ambalo hivi majuzi lilizua mabishano makali kati ya upinzani na serikali ya Jubilee.
Hii Itare Dam inaathiri uchumi ya Narok, uchumi ya Bomet, Kericho, Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay na Kisumu.
Kwa wakati mmoja wasiwasi ulizuka uwanjani, kundi la vijana likidaiwa kupanga njama ya kuvuruga mkutano huo licha ya uwepo wa maafisa wa usalama.
County Commissioner na police, we require security. We do not want to be interfered with by puppets ambayo wanapangwa na county commissioner. Anapanga, county commissioner anapanga huko kwa junction. Ujinga kabisa.
Kwa kawaida huwa ni vinara wenza wa upinzani wanamkaribisha kinara wa Raila Odinga kuzungumza, lakini desturi hiyo leo imebadilika. Raila Odinga akiwa kuwakaribisha vinara wenza, akimkaribisha Kalonzo Musyoka, kisha Kalonzo kumkaribisha Musalia Mudavadi. Je, hilo ni mpangilio wa vuguvugu la NASA? Jeff Kirui, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, hebu tafakari haya. Ndani ya shule ya upili kuna kamera ambazo zimetundikwa katika kila pembe ya shule ili kuboresha nidhamu. Mwanafunzi anapokiuka sheria na kanuni za shule basi hana lake, kwani ushahidi utanaswa kwenye kamera. Ndivyo mambo yalivyo katika shule ya upili ya wavulana ya Karima katika eneo la Othaya. Isitoshe, kando na kamera hizo kuna mashine ambazo zinatambua alama za vidole za mwanafunzi na kutuma ujumbe mfupi kwa mzazi iwapo mwanafunzi huyo anaingia au kutoka shuleni. Hii hapa taarifa ya Carol Nderi kuhusu matumizi ya teknolojia katika shule hiyo ya upili ya Karima.
Kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida katika shule hii. Hizi ni kamera zilizotundikwa katika shule hii ya upili ya Karema Othaya. Kamera 27 zinaboresha juhudi za walimu kulainisha hali ya utendakazi hapa.
Mwalimu mkuu wa shule hii Herman Wanjao anasema mtindo huu wa kudumisha nidhamu.
Students knowing that there are the CCTV cameras, it becomes a deterrent to indiscipline. So they know they are keenly watched, so they will not misbehave. And should they misbehave in any way, the evidence is available.
Jina la Karema lina hifadhi maalum pia katika vitabu vya historia. Ilipokuwa shule ya msingi kabla ya kupandishwa hadhi, Rais mstaafu Mwai Kibaki alihudhuria masomo hapa katika miaka 1941 na 1942.
The students have now getting the self-drive because they are not, the teacher does not have to follow them.
Even if maybe you are doing the wrong thing, you just suspect maybe one of the teachers is watching.
Hali kadhalika hizi mashine zinazotumika kutambua alama za vidole. Mwanafunzi akiingia au kutoka shule, mashine hizi zinatambua alama zake za vidole na mara moja kutuma ujumbe mfupi kwa mzazi kuwa mwanawe ameingia au ametoka shule. Isitoshe, anapohitaji kutoa pesa za ziada kutoka kwa mhasibu wa shule, mashine hii vile vile inatambua alama za vidole na kutuma ujumbe kwa mzazi kuwa fulani ametoa shilingi 200 kwa mfano kutoka kwa akaunti yake. Carol Nderi, KTN, Othaya, kaunti ya Nyeri.
Na kwenye makala ya Tembea Kenya wikendi hii tunaangazia hoteli moja ambayo imezungukwa na eneo kame la kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi mashariki ya Kenya. Ni hoteli ambayo imechukua jina la Mbuyu kutokana na mti huo, huku wasimamizi wake wakiimarisha sehemu hiyo kwa kuzingatia mazingira ambayo yamewavutia wenyeji wa Marimanti na wageni kutoka sehemu zingine za nchi. Mwanahabari wetu Ali Manzu anatupeleka katika sehemu hiyo ambayo ni kivutio kwa watalii.
Safari yetu ya Tembea Kenya ilituelekeza katika sehemu ya Marimanti kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi kutafuta taarifa zinazoathiri wenyeji. Lakini tukiendelea kuzitafuta tulikutana na hoteli moja ambayo imezingirwa na mazingira magumu ya hali katika sehemu hii. Hii ni hoteli ya Baobab inayomaanisha mti wa mbuyu, ambao mmiliki wake aliutumia kuzalisha kivutio hiki cha kipekee kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi.
Tulianzisha hoteli hii kwa manufaa ya wageni ambao hapo zamani kidogo walikuwa wakitembea kweli walikuwa na shida ya malazi na mahali pazuri pa kulala, na pia wenyewe ama wenyeji wa hapa pia walikuwa na shida kwamba wakitaka kujifurahisha kidogo lazima wangeenda Meru Town, Embu Town ama Chuka Town.
Cha kuvutia zaidi unapoingia hapa ni mbuyu huu ambao umekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 700, unaotoa pumziko na kivuli baada ya siku ndefu ya pilka pilka za jua kali katika sehemu hii ili kuburudika. Hapa kwake ni kufurahisha watalii wanaozuru.
Sitegemei mradi huu Bwana Manzi. Mimi ni expert wa mjengo, building and civil engineering. Hiyo ndio kazi yangu ile ya kila siku. Sasa hapa ni kufurahisha roho, sababu pia wakati niko na time kidogo, mimi na familia yangu tunashiriki katika kitchen. Penda upishi sana as a hobby.
Kando na mandhari mazuri ya kupumzika, ni sehemu ya kipekee yenye vyumba vya malazi vilivyojengwa kwa kutumia vifaa vya hapa hapa tu na kuipa hoteli hii taswira ya Eco Lodge.
Hapa mazingira ndio number one. Hii mijengo yote imejengwa vile ambavyo mazingira yanapewa kipaumbele. Kukata mti kwangu ni kama kukata uhai wa mtu ama wa mnyama. Kwa hivyo nashukulia hilo likuwa muhimu sana kwa roho yangu, kwa sababu mimi napenda sana kuona miti. Nikiwa katika bustani la miti huwa nasikia kweli niko sawa sawa. Kwa hivyo Eco Lodge in the true definition, nafikiria sisi hatuna jina lingine la kui discuss ama kui describe. Eco Lodge ni baobab.
Watalii wafikao hapa ni wanaoelekea katika mbuga ya kitaifa ya Meru, huku tamaduni ya watu wa Tharaka Nithi zikiwavutia pia.
Watu wa Tharaka ni watu kwa karimu sana. Mazingira yetu pia ukiangalia unapotembea, unaona landscape yetu ni tamu.
Watu wale wanatengeneza mafilamu na nini, wakati mwingine wata consider Tharaka.
Yote tisa, mbuyu huu umewavutia wenyeji na hata wasiokuwa wenyeji kujituliza na familia zao, hususan nyakati za wikendi. Wengi wao wakijimwaya kwenye kidimbwi hiki kutuliza mvuke wa siku ndefu sehemu hii ya Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, kaunti ya Tharaka Nithi.
Na mabingwa utetezi wa kombe la Kenya Cup Kabras Sugar walipata ushindi dhidi ya Nondies kwenye mechi ya kombe hilo ambayo ilichezwa katika uwanja wa Kakamega. Na Kabras walianza mechi hiyo kwa kasi na wakapata kuchukua uongozi wa alama 3-0 kabla Nondies kuzoa alama 3 za kwanza. Kabras walizidisha mashambulizi na kuzoa alama 12 na kufanya mambo kuwa 17-8. Katika kipindi cha pili Kabras walizidi kuwapa Nondies wakati mgumu na vijana hao wakazoa alama 13 dhidi ya 7 za Nondies na kupata ushindi wa mechi hiyo. Kwenye mechi nyingine, timu ya Homeboys ilipata ushindi wa alama 28-17 dhidi ya Mwamba, huku Harlequins ikilaza Western Bulls alama 31-16.